Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Jinsi ya kutafuta wateja kupitia groups ni video inayoeleza taratibu nzuri za kisasa za kupata wateja wa biashara yako. Kuna wajasiriamali wengi sasa hivi wanakumbana na changamoto kubwa ya kupata wateja wa biashara zao. Bila ya kuwa na wateja wa kutosha kwenye biashara yako, basi ujue hiyo biashara haiwezi kuwa endelevu. Sasa, tatizo la kupata wateja wa kutosha husababishwa na nini? Hili tatizo linasababishwa na wajasiriamali wanaotumia njia za kizamani kutafuta wateja. Bahati mbaya ni kuwa wajasiriamali wengi hadi hivi sasa wanatafuta wateja kwa kutumia njia za kizamani ambazo zimepitwa na wakati. Sasa hebu tuangalie njia za kutafuta wateja ambazo hazifai. Kuna wajasiriamali wengi ambao wanatafuta wateja kwa kutumia simu, barua au kuwatembelea wateja majumbani au kwenye ofisi zao. Utaratibu huu hauna mafanikio ya kutosha kupata wateja kwa wingi. Njia hizi za kizamani zinafanikiwa kupata wateja wachache sana. Hali hii inaweza kuwa mwanzo wa wasiwasi mkubwa kati ya meneja au viongozi wa kampuni kutokana na idadi ndogo ya wateja wanaopatikana. Shida nyingine ya utaratibu huu wa kizamani wa kutafuta wateja ni kuwa unakosa idadi kubwa ya wateja watarajiwa. Wateja wengi siku hizi hawapendezwi na taratibu za kizamani zinazotumika kutafuta wateja. Hebu tuangalie njia za kisasa za kutafuta wateja. Siku hizi kinachozungumzwa zaidi katika utafutaji wa wateja ni mahusiano na wateja. Kinachotakiwa kufanya ni kuanzisha mfumo wa kisasa wa kutafuta wateja ambao umegawanyika katika sehemu kuu tano. Namba 1 ni kuchagua kundi la wateja unalotaka kuwapa huduma. Namba 2, kuchagua njia ya kuwasiliana na hao wateja ambao umewachagua. Namba 3, kuanzisha kundi la wateja ambao utakuwa unawapa huduma za biashara. Namba 4, kuwavutia watu kujiunga na kundi ambalo umeanzisha. Na namba 5, kuwabadilisha wadau wa kundi ulilolianzisha kuwa wateja wa kudumu. Wafanyabiashara walioelevuka siku hizi huwa wanaanzisha mifumo ya kuwalea watu kwenye kundi na kuwabadilisha polepole kuwa wateja. Huu mfumo muda wote hufanikisha kukusanya watu na kuwasiliana nao kwa njia moja au nyingine na kuwageuza kuwa wateja. Sasa hebu tuangalie mfumo wa kugeuza wadau wa grupu kuwa wateja. Ni kawaida kwa binadamu kufanya biashara na mtu anayemfahamu na anayempenda au anayemwamini. Sio rahisi binadamu kufanya biashara na mtu asiyemjua au ana uhakika na yeye au kumwamini. Kujenga mahusiano na mteja mtarajiwa ndiyo njia sahihi yenye mafanikio ya kumgeuza kuwa mteja. Jaribu kutafakari jinsi ambavyo umepata wateja wapya hivi karibuni. Ukweli ni kuwa baadhi ya hao wateja wamekuja kwako kwa sababu kuna mtu aliwashauri waje kwako. Wateja wengine ni wale ambao umekuwa unawasiliana nao kwa miezi kadha mpaka hivi sasa. Mahusiano yako na wateja watarajiwa yanafanya kazi kila siku ya wiki na polepole yanafanikiwa kuwabadilisha wateja watarajiwa kuwa wateja wa kudumu. Jambo la msingi hapa ni kutengeneza mfumo ambao utaongeza kasi ya kupatikana wateja watarajiwa na kuwabadilisha kuwa wateja wa kudumu.
Hebu tuangalie mfumo wa kuunda kundi la wateja. Unaweza kuunda kundi la wateja kwa kutumia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter na hata YouTube. Baada ya kuchagua kundi la watu unaotaka kuwapa huduma ya biashara, unatakiwa uchague mtandao wa kijamii unaotaka kuutumia. Kinachofuata ni kujaribu kutafuta na kuzungumzia changamoto mbalimbali zinazowakabili watu wa kundi lako. Haitoshi kuzungumzia changamoto bila kuwa na ufumbuzi wa kuondoa hizo changamoto. Kama utakuwa unaeleza njia mbalimbali za kutatua hizo changamoto, wadau wa grupu lako watakuamini. Anza kuwasaidia wadau wa grupu lako kuondoa changamoto zinazowakabili kwa kutumia bidhaa au huduma zako. Utafanya biashara kwa kuuza bidhaa au kutoa huduma kwa wadau wa kundi lako. Tumefika mwisho wa mada yetu ya jinsi ya kutafuta wateja kupitia makundi au groups. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Good Morning Tanzania. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Good Morning Tanzania. Asante na karibu tena.